29, Nyimbo za Kristo. Stanza 1 to stanza 3.
Yesu nakupenda, umani yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa. Sasa nakupenda kuzidi pia, moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele. Uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda kuzidi pia. Ulipoangikwa msalabani, tusamehe tulio dhambini, taji ya miiba ulioiba, sasa nakupenda kuzidi pia.
Tunakaribisha ma'am kwa kipindi cha maombi.
Happy Sabbath. Happy day. Ni kipindi cha maombi, na kabla hatujapata neno tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, tumekuja mbele zako masaa haya. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwetu, umetuongoza katika hali ya wiki. Tumefanya shughuli zetu hapa na pale katika mipangilio yetu yote ambayo tulikuwa tumepanga kama binadamu. Na wakati huu umetuita katika kiti chako cha enzi, katika nyumba yako, tuweze kukuabudu na kukupea sifa kwa yale ambayo umetufanyia, kwa sababu umetupitisha hiyo wiki mzima. Sasa tunapohimizwa kutoka kwa neno lako, tunaomba Roho wako atuongoze, atufundishe, atunyenyekeshe, sababu tumeomba katika jina la Yesu mkombozi wetu. Katika kipindi chetu cha maombi ya leo tunaongozwa na neno kutoka kitabu cha Proverbs chapter 19 verse 21. Proverbs chapter 19 verse 21 inasema ya kwamba katika mioyo yetu tuko na mipangilio mingi. Kila mtu katika moyo wake ako na mpangilio, na hiyo mpangilio yote ile itakayosimama ni ile ya Mungu. Mipango ya Mungu peke yake ndio itasimama na ndio itaweza kufika mwisho. Mipango ya Mungu peke yake katika roho zetu ndio itaweza kufika mwisho. Anasema hivi, there are many devices in a man's heart. Nevertheless, there are many devices in a man's heart. Nevertheless, the counsel of the Lord that shall stand. Ya kwamba licha ya kwamba tuko na mipango mingi katika mioyo yetu, katika maisha yetu, katika shughuli zetu za kila siku, It is only the counsel of God that will stand. Na ni himizo langu ya kwamba sisi wote tuweze kumwomba huyu Mungu katika mioyo yetu, ili tukiendelea kupanga mipangilio yetu yote, tukiendelea kupanga maisha yetu sasa na kuendelea, Mungu aweze kutusimamisha katika hiyo mipango, kwa sababu akiwa ndani yetu tumeambiwa ya kwamba mipango yote itafanya nini? It is the counsel of God that will stand. Kwa hivyo in our own hatuwezi, lakini tukimwalika Mungu katika mioyo yetu, our plans will prevail. Ya kwamba Mungu atatuwezesha, na pale anaona tumepanga pasipo his counsel, anaturudisha. Lakini tukipanga kama tumemweka mbele, anafanya nini? Mpango yetu itaweza kuendelea na Mungu aweze kutubariki. Na tutaongozwa kwa maombi. Na tuko na mambo kadhaa ambayo tutaweza kuombea siku ya leo. Tuko na watoto wetu ambao wanaanza mtihani rasmi wa Form 4 on Monday. Imekuwa ikiendelea, lakini sasa mitihani ile tunasema ni mitihani inaanza kwa watu wote, kwa wanafunzi wote inaanza on Monday, na inataalika dada Tisa aweze kuweka hawa watoto kwa maombi, aweze kuombea mipangilio ya kanisa kwa jumla, ya kwamba mipango ya Mungu wakati tunapanga kufanyia Mungu wetu kazi, tuweze kuipanga in his counsel na iweze Tisa aweze kuombea mpangilio yote ya kanisa ya Mungu inapopangwa hivyo, Mungu aweze kuwa in the counsel na hiyo mpango iweze kufanikishwa. Alafu tutamwalika dada Rakel aweze kuombea kila mmoja ambaye amewakilishwa katika kikao hiki, familia zote ambazo zimewakilishwa katika kikao hiki, na kwamba Mungu aendelee kutushikilia japo kuwa maisha yamekuwa magumu hivyo, lakini tumeambiwa, tulikuwa tunasoma ya kwamba Mungu aweze kutupa amani ili tukiendelea kuishi hivyo, sio ati shida zitatuishia, lakini tutafanya nini? Tutajifunza kuishi na hizo shida. Kwa hivyo hawa dada wawili watatuongoza kwa maombi. Kusimama sisi wote ili tuweze kuwa katika Mungu ataanza, alafu Keli amalize.
And may we sing for the glorification of your name. Be with us for the Sabbath, for I pray, believing and trusting in the name of Jesus Christ our Savior. Amen.
Our Father and our Lord, we so grateful for this day. Thank you so much for this Sabbath, and you've allowed us to come and worship you in this Sabbath, Lord. We want to return honor and glory, and we pray that you may remember each and every person in every congregation that we might be gathering in, but Lord, you may be amidst them, even as you have promised us that where two or more people gather, you are there with them. Heavenly Father, this moment in time, I want to pray that you may forgive us our trespasses, that you may cleanse our hearts, dear Lord Father. And even as we'll be coming to you in prayer, that you may hear us and answer us in accordance to your will, Lord. We pray that you may cleanse our hearts, and that you may renew our minds, Lord, that we may only think of those things that honor and glorify your name.
and those things that are heavenly, dear Lord Father. Heavenly Father above, at this moment in time, I want to bring those who are sick at the hospitals before you. I pray that you may stretch forth your healing hands upon them, and that you may give their relatives and friends hope that everything that might seem impossible is possible with your Lord. Heavenly Lord, at this moment again, I want to bring each and every soul that is presented in this congregation today, together with their family members, Lord. We know the questions that each and every person might be having, Heavenly Father. We pray that you may provide again. May shower us your blessings even on this Sabbath, that Lord, as we be coming out of this church today, we will come as changed souls, Lord, and that will only do things that honor and glorify your name. In the sessions that are still ahead of us, Lord, we pray that you may take us through them and that you may bless us abundantly. In Jesus' name I do pray, trust and believe you. Amen.
Thank you very much. We are ushering in our guest choir kutoka Katwekera. Tuweze kuingia tafadhali, the few who have just arrived, karibuni sana. Allow me to make
some two announcements before we proceed with our service.
Tuna vyumba vya kujisaidia if you feel your place. For the gentlemen, tutaondoka na ile njia tukuje tuzunguke
hapa nyuma mpaka pande hii. Ladies, baada ya hiyo mlango tutazunguka pande ile nyingine ya nyuma. Alafu our rooms are just there. So if you feel like you want to use yourself, you are free to do that. Our deacons are also here, deaconesses, you can ask them kama umepotea. So karibuni sana wageni wetu kwa kufika, na ningeomba vile mmefika muanze kujaza viti za mbele. So I'm seeing some sitting a bit behind. Naomba mjaze viti hizi za mbele, ndio wengine wakikuja tujaze vile tunaendelea. Siku ya leo ni siku ya choir day. Kwa hivyo kila moja feel at the feet of Christ and feel at the singing huu katika nyumba ya nani? Nyumba ya Bwana. So kwa hivyo tuna kwaya ambayo wamefika hapa. I just to mention a few, we have the KTC.
Can you wave to the congregation? Thank you. We have our Oaks Choir. Oaks Choir, can you wave? Thank you so much. We have got our guest kutoka Kasina. Can you wave? Kasina and our just neighbors here. Katwekera, can you wave? Thank you so much. So we'll be singing and singing and singing until the end of the program today. Na nitaomba hivi. Nitatangulia kusema kwaya ambayo itakuja. Wakifika hivi ni kuweka wimbo. Bwana asifiwe. So as you sit, you just say which song, so that when you stand here, you just start singing. Are we together?
So, choristers will be giving one stanza and a chorus. Now, as everyone goes a stanza and a chorus, you prepare the stage. Bwana asifiwe. So I'm welcoming the choristers to come. Na wimbo number 70, one stanza na chorus. Wakimaliza, the Kasina will give us one item. So choristers, mtasimama hapa mbele kidogo. Kasina, mtasimama hapa mbele kidogo, ndio wageni wetu waweze kujipanga hapa nyuma. Karibuni sana. Karibuni sana.
Zimepita miaka imepita, Bwana umekuwa siku zimepita, miaka ime siku. Slow down, sawa sawa. Siku sing.
Siku zimepita, miaka imepita, Bwana umekuwa nasi, umetuongoza vyema. Nini tulitenda tuwe hai ukiwa tuishi tena tunatembea. Mungu Baba, siku zimepita, miaka imepita, Bwana umekuwa nasi, umetuongoza vyema. Nini tulitenda tuwe hai, watu wengi wamelala. Ni kwa neema zako tunaishi tena tunatembea. Pokea shukrani zetu Mungu Baba, tumeona katika maisha yake. Katika maisha yake.
I feel so good.
Wengi wamelala, sisi bado tuko, si kwamba tuwe kuliko awali. Siku kwa siku tunasikia habari mbaya, ila bado tupo. Ni kwa tupo hai, si kwa ujanja wetu. Hivyo tuje mbele zake Mungu Baba na sadaka za shukrani. Wengi wamelala, sisi bado tuko, si kwamba tu wema kuliko waliolala. Siku kwa siku tunasikia habari mbaya, ila bado tupo. Ni kwa neema zako tupo hai, si kwa ujanja wetu. Hivyo tuje mbele zake Mungu Baba na sadaka za shukrani. Anayeweza ongezea sekunde moja katika maisha yake. Kufahamu mambo yanayokuja. Yesu ana mamlaka, ni Alfa na Omega, mwanzo mwisho kwake imetia nanga. Anayeweza ongezea sekunde moja katika maisha yake. Katika maisha yake. Anayeweza kufahamu mambo yanayokuja. Ana mamlaka, ni Alfa na Omega, mwanzo mwisho kwake imetia nanga. Katika maisha yake. Anayeweza kufahamu mambo yanayokuja. Ana mamlaka, ni Alfa na Omega, mwanzo mwisho kwake imetia nanga.
Tunawaambiaje? Kweli walijiandaa katika mwaliko wa siku ya leo na Mungu awabariki sana. Choristers, one stanza as we usher in Katwekera. Nambari 32, stanza ya kwanza na chorus.
Nitamuuliza maswali Yona wa Ninawi. Mungu Ninawi. Si tu mandhari na habari ndani mwa samaki. Mwenzangu natamani nimuone mtu huyu. Mpaka Ninawi.
Tuache uvivu,
Kazi ya Mungu
uvivu sana.
Kamuulize yule Yona wa Ninawi.
Sauti ya Mungu,
Akaona atakimbilia Tarshishi.
upepo wavuma,
Mara yule Yona wa Ninawi. Ndugu kanisani ukajivuna kwa maringo. Tatu. Amka tujikaze tuhubiri Injili, na kwa hakika Yesu wetu atarudi. Natamani nikuone kule paradiso. Mwenzangu natamani ndugu umetundikwa kazi kanisani ukajivuna kwa maringo. Je, watambua kwamba dunia si kwetu, sisi ni tatu. Amka tujikaze tuhubiri Injili, na kwa hakika Yesu wetu atarudi. Natamani nikuone kule paradiso. Mwenzangu natamani nikuone kule paradiso.
Sauti ya Mungu,
Akaona atakimbilia Tarshishi.
upepo wavuma,
Mara samaki mpaka Ninawi.
Ndugu, tuache uvivu,
Kazi ya Mungu
mvivu sana.
Kamuulize yule Yona wa Ninawi.
Sauti ya Mungu,
Akaona atakimbilia Tarshishi.
upepo wavuma,
Mara samaki mpaka Ninawi.
Ndugu, tuache uvivu,
Kazi ya Mungu
mvivu sana.
Kamuulize yule Ninawi.
Sauti ya Mungu,
Akaona atakimbilia Tarshishi.
upepo wavuma,
Mara samaki mpaka Ninawi.
ndugu, tuache uvivu,
Kazi ya Mungu
mvivu sana.
Kamuulize yule Yona wa Ninawi.
Unasemaje? Noa, Yona wa nani? Alifanya nini? Na alikataa nini? Asante sana choristers na pianist. One nambari 159. Stanza ya kwanza, chorus, the host. Pia wakiregister. We are just doing registration. Tulianza kuimba. Bwana asifiwe. So, kuimba bado. We are just registering. Wimbo nambari 159. Stanza ya kwanza na chorus.
Host choir, one item.
Anakuja Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema nitakuja tena, amina, na uje Bwana. Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote
Tena mara mbili stanza, chorus mbili, mara mbili mbili.
Tukumbuke kisa cha ukombozi ulivyopatikana Mungu kumtoa mwanawe kutufia sisi, upendo ujua. Tukumbuke kisa cha ukombozi ulivyopatikana ya Mungu kumtoa mwanawe kutufia sisi, upendo huo wa ujua. Upendo huo ni wa kweli, kumtoa mwanawe yule wa pekee kutufia wa dhambi tusio na haki. Pendo la agape mimi sitasahau, pendo la agape mimi sitasahau. Upendo huo ni wa kweli, kumtoa mwanawe yule wa pekee kutufia wa dhambi tusio na haki. Pendo la agape mimi sitasahau, pendo la agape mimi sitasahau. Ndugu, tafakari Yesu kutufia, alitemewa mate na kupigwa sana, hakusita sita wala kughairi, wewe na mimi tuokoke. Ndugu, tafakari Yesu kutufia, alitemewa mate na kupigwa sana, hakusita sita wala kughairi, wewe na mimi tuokoke. Upendo huo ni
We'll be doing the chorus at the KMTC 190. Yes.
Kadiri nionayo ya kusifu huyu Mungu, nchi nikanyagayo nayo mawingu, hakuna hata unyasi usiotukuza, na upepo wavumisha au kutuliza. Kadiri nionayo ya kusifu huyu Mungu, kadiri nionayo ya kusifu huyu Mungu, nchi nikanyagayo nayo mawingu, hakuna hata unyasi usiofukuza, na upepo wavumisha au kutuliza. Kadiri nionayo ya kusifu huyu Mungu, nchi nikanyagayo nayo mawingu, hakuna hata unyasi usiofukuza, na upepo wavumisha au kutuliza.
Nasifu shani shani ya Mungu, ewe mweneza bahari, muumba pia hata wa mbingu, jua, nyota hata na mwezi, ni tukufu yako shani, mtengeza mambo ya nyakati na zamani na yasiyo na mwisho. Nasifu shani shani ya Mungu, ewe mweneza bahari, muumba pia hata wa mbingu, jua, nyota hata na mwezi, ni tukufu yako shani, mtengeza mambo ya nyakati na zamani na yasiyo na mwisho.
Kadiri nionayo ya kusifu huyu Mungu, nchi nikanyagayo nayo mawingu, hakuna hata unyasi usiokuza, Nikanyagayo nayo mawingu, hakuna hata unyasi usiokukuza, na upepo wavumisha au kutuliza.
Nami kwa mkono wako naongozwa sawa, nipato nikusifupo, kukomba ni dawa, umenizingira nyuma na mbele baraka, maarifa ya ajabu ya nishinda mimi. Nami kwa mkono wako naongozwa sawa, nipato nikusifupo, kukomba ni dawa, umenizingira nyuma na mbele baraka, maarifa ya ajabu ya nishinda mimi. Kadiri
Kadiri ya nionayo ya kusifu huyu Mungu, nchi nikanyagayo nayo mawingu, hakuna hata unyasi usiokukuza, na upepo wavumisha au kutuliza. Kadiri ya nionayo ya kusifu huyu Mungu, nchi nikanyagayo nayo mawingu, hakuna hata unyasi usiokukuza, na upepo wavumisha au kutuliza. Kadiri ya nionayo ya kusifu huyu Mungu, nchi nikanyagayo nayo mawingu, hakuna hata unyasi usiokukuza, na upepo wavumisha au kutuliza. Kadiri ya nionayo ya kusifu huyu Mungu, nchi nikanyagayo nayo mawingu, hakuna hata unyasi usiokukuza, na upepo wavumisha au kutuliza.
We will continue with song number 31, Nyimbo za Kristo.